Kwa roho, kwa nafsi yangu, kwa mwili wangu, kwa akili yangu, kwa mawazo yangu, na kile ambacho amenipa nitamtumikia nacho Mungu. Lakini usisahau, maana ya uwakili ni kitu ambacho lazima ukatoe hesabu. Huu ndio uwakili. Lazima ukatoe hesabu. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe hata kumpenda ndugu yangu ni uwakili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kumpenda ndugu yangu ni uwakili. Kuipenda familia yako ni uwakili. Kuwapenda watoto wako ni uwakili. Kuwapenda wazazi wako ni uwakili, kwa sababu siku moja utatoa hesabu mbele za Mungu. Tunafahamu kusikia wakili ni ambaye anatetea. Wakili kwa upande wa Biblia ni yule ambaye anapewa kitu akitunze na mwisho atakitolea hesabu. Kwa hiyo kumbe kumpenda ndugu yangu ni uwakili. Na Mungu atatuuliza, ulimpendaje ndugu yako? Ulipendaje familia yako? Uliwapendaje watoto wako? Ulimpendaje mume wako? Ulimpendaje mke wako? Uliwapendaje wazazi wako? Sio baada ya wameshaondoka duniani ndipo tunaandika rest in peace za kutosha. Haisaidii. Haisaidii. Yaani hata uandike kwamba, yaani uandikaje na uoneshaje machozi ya kulia haitasaidia. Mpende ndugu yako angali yuko hai katika jina la Yesu. Ndipo utaanza kushare kwenye magrupu, najua alikuwa rafiki yangu sana, najua alikuwa ndugu yangu sana, nitakukumbuka sana mama, nitakukumbuka sana baba, nitakukumbuka sana mwanangu. Haisaidii chochote. Angali akiwa hai, onyesha upendo wa kumjali katika jina la Yesu, kwa sababu tutatoa hesabu, ni uwakili kwa Bwana. Nakuta samanini wapendwa, sio mbaya. Nakuta 700,000 800,000 milioni, lakini alipokuwa mgonjwa hakuna ambaye alienda kumuona, inahuzunisha. Na mabinti mtapigana na faini, nani ambaye hajatoa pesa ya mataji? Lakini mliwahi kupigana faini, nani ambaye hajaenda kumwangalia? Mtaitana vikao na dada mkubwa atakuwepo siku hiyo, ili tu kuorodhesha walioleta hela ya mataji. Lakini wakati alipokuwa hai au kumpelekea hata 500 ya paracetamol inasaidia nini? Oh, mataji mengine daddy, mengine hubby, my husband, mengine si nini, yameandikwa na Kiingereza, hakitasaidia. Na yatapambwa vizuri na yatawekwa na kung'ara na kila kitu. Pale mmelaza 500,000, pale mmelaza 700,000, pale mmelaza milioni, lakini mtu alipokuwa hai alikosa kumpelekea paracetamol. Na wakati mwingine mtashikana mashati kwenye boma, kwenye familia, kwamba ambaye ataleta hela kwenye msiba tunamtenga kwenye familia hii kwa sababu hatufai kwenye familia hii. Amekataa kuchangia kwenye msiba, lakini alipokuwa hai nani alichangia? Nani alitoa? Wakati mwingine tutapeleka hata maiti zamani, tutaipeleka hata hospitali ya mbali, ili baadaye tupate kosta na kwenda kumchukua na kumleta isaidie. Kutatokea na waratibishaji wa kupokea pesa kwa watakayeenda mochwari. Watatokea waratibishaji, na sio mtavaa na sare, mtavaa na t-shirt, mtavaa na kina mama wanashona.
Asiondoke moyo wake ukiwa umeinama. Ukifanya hayo ni sawa, baada ya kutenda wema wako kwa ajili yake alipokuwa hai. Sisemi msivae, sisemi msinunue maua ya bei ghali sana, lakini kumbukeni, huyu unayemfanyia hivyo alipokuwa mgonjwa haukwenda kumuona, na huyu ni uwakili. Wapendwa, katika mstari ambao tumepewa wa Mithali 10 mstari wa 4 kuna misamiati michache. Msamiati wa kwanza ni kazi. Wanasema kazi ni shughuli halali inayompatia mtu kipato. Wathesalonike 3 mstari wa 10 anasema, na asiyefanya kazi asifanyaje? Sio asile chakula. Tusome vizuri, asile nini? Imeweka vizuri, asile chakula. Maana yake unapompa mtu chakula ambaye hajafanya kazi unamkosea Mungu. Ili uweze kula, fanya kazi kwa bidii katika jina la Yesu. Lazima jioni tupeane mahesabu, bwana, ulifanya nini? Kama bado uko shuleni, ulisoma leo? Ulifanya nini leo? Uliingiza siku wapi? Na wataniaga wazee wangu wa usharika, wazee wa kanisa hapa. Sasa nikitaka kwenda kwenye uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, wengine mpaka tunapiga simu kwa ajili ya kumtafuta, jamani njoo tusaidie twende kwenye uinjilisti. Tukishamaliza uinjilisti, na baada ya kufanya kazi naona moyo umepata amani. Hata nikirudi nyumbani nasema kweli leo nilifanya nini? Kazi. Lakini nikifika nyumbani kuna ng'ombe inaniangalia, kuna mbuzi inanisubiria, kuna kuku ananitazama. Lazima nifanye kazi. Kwa sababu gani? Asiyefanya kazi na asile chakula. Asile nini? Chakula. Hii ndio tafsiri sahihi ya kazi. Ni shughuli halali inayempatia mtu kipato. Kwa nini shughuli halali? Kwa sababu tunaongea kwenye mrengo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anayemtegemea Mungu lazima shughuli yake iwe halali. Jambo la pili, msamiati wa pili ni bidii. Anasema ni juhudi za dhati katika kufanya jambo fulani. Mfano, naweza kufikiria wale ambao wanapenda mpira, timu zinapocheza kuanzia namba 7, namba 8, namba 9, namba 10, namba 11 wanafanya bidii wapate goli. Lakini wakati mwingine namba 6, namba 5, namba 4, namba 3, namba 2 na kipa wanafanya bidii goli lisiingie. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza bidii. Hao ambao wanashambulia wakipata goli wanashangilia. Hao ambao wanazuia wakifungwa wanasikitika. Bidii katika kazi. Kwa tafsiri sahihi ya bidii ni juhudi za dhati katika kufanya jambo fulani. Onyesha juhudi katika kile ambacho unakifanya. Kama unapika mandazi, onyesha juhudi. Kama unafanya biashara, onyesha juhudi. Kama ni mkulima, onyesha juhudi. Kama umeajiriwa, onyesha juhudi. Na kama umejiajiri, onyesha juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kujiajiri maana yake wewe mwenyewe ndio bosi. Lakini usipoamka kwa mapema itakula kwako. Hata kama hakuna anayekuuliza umeingia saa ngapi kazini, umetoka saa ngapi kazini, onyesha bidii. Amka na mapema. Nampenda sana mwanamke anayepatikana katika Mithali 31. Amen. Asante sana, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anayepatikana kwenye Mithali 31 mstari wa 15 kushuka chini, anataja bidii aliyokuwa nayo. Anaamka kabla jua halijatoka na anarudi wakati pamechelewa sana. Anafanya bidii familia yake iishi maisha ya kifahari. Anashona. Alafu wakati mwingine anasema kwamba anaucheka